Ni mwendo wa saa 4 usiku hivi kwenye barabara ya James Gichuru. Barabara hii imesalia mahame kufuatia marufuku ya kutotoka nje kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi. Baadaye tunajitosa katika barabara ya Gitanga, barabara inayokuelekeza katika maeneo ya Lavington na Kawangware. Na hali si tofauti na ile ya James Gichuru, kwani imesalia mahame mithili ya makaburini, japo watu wanaoonekana ni mabawabu ambao wamesajiliwa kama wafanyikazi wanaotoa huduma za kimsingi.
Sasa hiyo kuanzia corona ilikuja, hata mshahara haijapunguzwa, lakini inachelewa sana.
Kazi imekuwa unakuja siku moja, siku ingine unaambiwa usikuje mpaka upigiwe simu ndio ukuje. Unasema sisi tunaenda kwa kijiji, tunaweza waletea magonjwa ya corona. Hiyo lazima uhesabu siku zenye ukiingia kazi.
Joseph ni bawabu anayelinda jumba moja eneo la Kongo Kawangware. Geoffrey Mukamani ni mlinzi katika duka la jumla la Waiyaki.
Sasa kwa mwezi mzima mimi napata 7,000. Hiyo 7,000, 2,000 nilipe nyumba. Si imebaki elfu ngapi? 4,000. 4,000 mimi nitawatumia 3,000 na nibaki na 1,000.
Mimi hapana tambua maasi, mimi naelekea tu na Mungu kama watu wengine. Sasa wacha nikwambie, kwani corona kuna mguu? Si corona tu ni hewa. Najua mimi Masai ikifunika pua hivi, hiyo hewa sasa itaweza toka aje? Hata huwezi pumua. Aya.
Joseph ni mmoja wa mabawabu 400,000 humu nchini ambao wanapitia changamoto sihaba wakati huu wa janga la corona, ambapo baadhi yao wananyanyaswa na polisi huku wengine wakikamatwa wakati wa kafyu.
Utaweza kutwa pale na polisi wakushike akupeleke tuseme quarantine. Na najua hata kuna siku moja mimi nilifungwa pale, nikamwambia Eros, unajua umeshika askari.
Tunaondoka eneo la Kongo, tunaelekea katika eneo la Stage 2. Kinyume na hapo awali, barabara inaonekana kuwa na watu huku bodaboda zikiendeleza shughuli zao licha ya uwepo wa kafyu. Juhudi zetu za kuzungumza nao kwenye kamera hazikufua dafu, japo tulipozima kamera walisema kuwa wanafanya kila wawezalo ili kujipatia riziki zao za kila siku. Tukisonga mbele, kumesalia kimya, hakuna maafisa wa polisi. Lakini baada ya muda tunakutana nao katika sehemu ya makutano wakiendelea kupiga doria. Na sasa tunakita kambi katika jumba hili la kibinafsi ambapo tunakutana na mlinda lango akiendeleza kazi yake katika lango kuu.
Hii ni Biblia, nasoma Biblia nikiwa kazini. Nahubiri Injili. Sasa kila mtu lazima ajipange na ajilinde.
Walinzi wana uwezo wa kusaidia katika vita dhidi ya COVID-19, ila hatua hii inazua changamoto kwa wengi.
Saa zingine hatupei na huo mkubwa, hatupei hata vitu kama sabuni. Kama kampuni yetu, kama sisi yetu, kama sisi. Unaona kukata pesa wanakata, hasa wanashindwa, wanakata pesa, mshahara ni kidogo, pesa ndio hiyo.
Maduka ya jumla na masoko yanasalia kuwa sehemu yenye hatari kubwa ya kueneza virusi vya korona. Lakini swali ni je, ni mikakati gani ambayo imewekwa kupambana na virusi hivyo?
Hapa analipwa kitu kama 6,000 na niko na watoto wako kwa form 4, wengine form 2 na wengine class 5. Nyumba 3,000.
Isaac Andabwa ni katibu mkuu wa Muungano wa Kitaifa wa Mabawabu wa Kibinafsi.
Na CS alisema mtu asiende nyumbani under mambo ya unpaid leave. Na lakini wanafanya against the government policy.
Juzi nimeona jamaa anatembea hapa na anafaa hijab. So unaona hijab ile Waislamu wasichana wanafaa. Kwa sababu yeye ni askari, amenyang'anya hijab kwa bibi yake, amekuja kufaa na anaenda kazi. Kwa sababu hana shilingi 50.
Anasema kazi yao inawaweka kwenye hatari ya kuambukizwa.
Sasa juzi wamepea marupurupu wale watu wanafanya mojari, wale wanafanya wapi? Na tumepewa hii kazi bila kutrainiwa, bila capacity. So yule mtu lazima akuwe compensated vizuri ni bawabu.
Kulingana na serikali, visa vipya vya maambukizi vinaibuka kutoka kwa jamii na wala si kutoka mataifa ya nje. Hivyo basi, inamaanisha kuwa mimi na wewe tunaweza kuambukizana iwapo hatutazingatia masharti ya Wizara ya Afya. Lakini hatari kubwa inasalia kwa mabawabu, kwani hutangamana na wateja na Wakenya wengi katika sehemu za kuingia na kutoka kwenye majumba mbalimbali.
Na hao wakitoka pale Askari bawabu wanaenda wapi? Wanaenda Kawangware, Kibera, slums, mahali wanakaa kwa familia zao, na hakuna mtu anajali hao. Pia askari waongeze kidogo kidogo token because wako nje wanasaidia government mambo ya kufight nini? Corona.
Kwa sababu ile pesa anapata hapo, hiyo tajiri huyu hapati, yeye ndo anapata. Akipata 30,000 anapatiwa 5,000, hizi zingine ni yake. Lazima asaidie huyu.
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Busara Naaman.